Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya msanii Kanumba, Mtitu Gabriel, amesema kuwa baada ya kukamilisha rasmi shughuli za msiba huo, sasa wameachia nafasi familia ya marehemu iendelee na taratibu nyingine, wakati kamati hiyo hivi sasa ikiwa katika mipango ya kuanzisha taratibu za kumwenzi marehemu. Mtitu amesema kuwa ili kuhakikisha wanamwenzi marehemu Kanumba, wanatarajia kuanzisha tuzo ya Steven ambayo itatoa changamoto kwa wasanii kuiga mfano wa utendaji wa kazi yake. Aidha, mikakati ya kuanzisha tuzo ya Steven ni kutoa changamoto kwa wasanii kujituma ili waweze kufikia kiwango alichofikia katika uigizaji wake.
I'm just a dream chaser trying to reach paper.
Kundi makini la Camp Mulla kutoka nchini Kenya wameonyesha kutokuwa na mchezo unapokuja swala la muziki, na ikiwa ni muda mchache tu toka kuanza kukamata chati mbalimbali, na vijana hawa tayari wameshaanza kuvuna walichokipanda. Kundi hili limedondosha tena rasmi kazi yao mpya inayokwenda kwa jina Hold It Down, na uzinduzi wake ulifanyika kipekee kupitia kituo kimoja maarufu cha kimataifa cha matangazo ya televisheni. Video ya wimbo huu mpya ilipigwa huko Nairobi, ambapo wasanii hawa walifanikiwa kufunga mtaa maarufu wa Mama Ngina kwa masaa machache kwa ajili ya kazi hiyo. Emcheki kazi hiyo ya Camp Mulla. Vifaa vya muziki vya msanii Jose Chameleone ambavyo vilikuwa vimeshikiliwa kutokana na uharibifu uliofanywa na mashabiki katika onyesho lake huko Bukenya, Kampala, bado vinazuiliwa hadi pale msanii huyo atakapofanikiwa kumlipa mwenye ukumbi kiasi cha shilingi milioni 15 za Uganda kama fidia. Kiasi hiki cha pesa ni kama makadirio ya hasara yaliyosababisha mashabiki wa Chameleone baada ya msanii huyu kukataa kufanya onyesho kwa kile alichodai kuwa ni tatizo la sauti lililotokana na uunganishaji mbovu wa vifaa hivyo. Onyesho la msanii huyu lilipatiwa jina la Valuvalu katika ukumbi maarufu wa Bukenya lilishindwa kufanyika na kuzua vurugu kubwa zilizosababisha polisi kuingilia kati mwezi uliopita. Pole sana Chameleone. Mwanamuziki Sean Kingston pamoja na Keri Hilson wanatarajiwa kufanya onyesho kali la mwaka huu huko nchini Ghana tarehe 26 mwezi ujao. Japokuwa waratibu wa onyesho hilo wamekuwa kimya kuhusiana na ujio wa wasanii hao wakubwa nchini Ghana, Keri Hilson binafsi amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa amejipanga na yupo tayari kwa ajili ya onyesho hili. Onyesho hili la Ghana litatanguliwa na onyesho lingine atakalopiga mwanadada huyu huko Mozambique Aprili 28, na hadi sasa bado hajasikika taarifa zozote kutoka kwa Sean Kingston kuhusiana na maonyesho haya.
Fani na usela, mistari yao michafu kama soko la Ilala. Yeah, niko na mzee mwenyewe wa E-newz Dominico. Unanipata hapa hapa nini, unajua kwetu kama kawaida, burudani kama kawaida. Yeah, EastAfricaTV. Yeah, number one. Yeah.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha. Ni mimi Dominic Nyalifa. Asanteni sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5, zinapendeza mno. Na katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo tunaye nani? Mcheck wenyewe hapo.
You are watching E-Newz with Dominic Nyarifa. Husna from Mahenge, Kwiro. Hara.
E-Newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.